Sio wokovu wa vijimaneno, ishi wokovu wa maisha. Zamani walikuwa watu wachache sana wakiokoka kwenye mji, unakuta watu wanakuwa na ile hofu ya Mungu, ila leo okokeni nyie wote, ila dhambi zinaendelea kutendwa. Zamani hata kumpa mtoto wa mchungaji mimba ilikuwa ni kazi. Leo watoto wa wachungaji ndo wanapewa randevu za kwenye magari na ni mtoto wa mchungaji. Kuna mambo mawili makubwa mtoto wa mchungaji kufanyiwa vituko. Moja, mchungaji mwenyewe hauna usimamizi mzuri juu ya watoto wako. Unajua kuna wokovu fulani wa kulealea vitu, mnasema hapana. Ngoja nikwambie, narudia tena kusema, na ni kweli kuna watu wanasemaga mchungaji hakosagi kupata jaribu. Mimi nataka nikuhakikishie, mchungaji yoyote ambaye unakuta kuna jitoto fulani linakusumbua sumbua, jambo la kwanza lishauri, likikataa lifukuze nyumbani, kwa sababu haiwezekani mchungaji una watoto ndani. Nakumbuka mchungaji mmoja mahali, sitataja state, mnaweza mkajua, mchungaji anateseka kwa ajili ya watoto. Siku moja nikaenda, akaanza kuniambia story, angalia dada yako fulani, angalia. Nikasema mchungaji huyu fukuza nyumbani. Baada mchungaji akacha, akafa tu, akafa mahali fulani juu ya pressure ya mtoto. Kuliko kufa na pressure ya mtoto, acheni elimu za wazungu, acheni hizo vitu. Mnazidi hata na Abraham, sijui Abraham nani huyu. Mtoto wake alipofanya upagani alisimama kama mtumishi wa Mungu. Nini nataka niongee hapa? Nimesema watu hawana tena hata na hofu ya kutongoza watoto wa wachungaji ama ya kuzini na watoto wa wachungaji, kwa sababu wachungaji wenyewe wamekauka, hawajui hata kazi ya uchungaji. Uchungaji unaanza kwanza kuchunga nyumba yako. Ukishindwa kuchunga nyumba yako, huwezi kuchunga kanisa la Mungu. Kama mtoto wa mchungaji bado anapewa mimba ama bado anakwenda kuzini ndani ya gari ama anabebwa kwenye hoteli, mchungaji huyo atolewe kwenye kanisa kwa sababu hawezi. Maandiko yanatuuliza, utawezaje kulinda nyumba ya Mungu ama watu wa Mungu wakati family yako inakushinda kulinda? Nadhani uchungaji ni hivi. Baba yangu na mama yangu ni wale watakaolisikiliza neno la Mungu. Alimadamu mchungaji utatoa maelekezo nyumbani, kitoto akitaki kusikia kifukuze. Unadhani Ukristo ni nini? Ukristo ni msalaba. Anasema mtu yoyote kama hajakubali kumkana baba yake, mama yake, ndugu zake ama binti yake, huyo mtu hawezi akanipendeza. Hayo maandiko mnamwachia nani? Kisha baadaye mnakaa ndio mtoto wa mchungaji yule. Bora asemwe mambo mabaya, anaishi maisha ovyo, umeshamtimua hata nyumbani. Nimesema wokovu ambao tunauzalilisha leo umepita katika damu za watu, umeenda katika damu za watu. Kuna damu za watu zilimwaika, kuna watu waliteseka ili wafikishe habari njema. Wewe unaochezea, unazini leo, kesho unaimba kwaya, unapana mimba leo, kesho unaenda kuomba msamaha. Tena niwaonye wachungaji, niwaonye tabia ya muumini kupana mimba ama kuzini eti kwa sababu tu ameshalipa kiuno na mnamsamea, ama kwa sababu ameshawa mnamsamea, mnazidi kupongeza huo ubaya. Jamaa lolote ambalo lilipana mimba ama lilizini liwekwe nje ya huduma karibia muda wa mwaka mzima. Kanisa hii ni kanisa, ndio tena mbinguni. Hii ni kanisa. Mimi sioni kanisa, nakuhakikishia sioni kanisa. Na nataka nikwambie, miaka 300 mbele tutakuwa tuko mbinguni, tutakuwa tunaona hapa duniani hakutakuwepo na kanisa ambalo unajua wewe, na hapo itakuwa ni kesi kama hakutakuwepo na watu ambao wataamua na kujitoa miili yao ili kwa sababu ya damu zao watu pia waje waone Mungu. Wakija kupitia historia wanaangalia miaka 300, miaka 200 imepita, kulikuwepo na jamaa ambaye alikuwa akihubiri mahali. Mimi Nataka niwaambie, wokovu wetu wa uoga au wa unafiki huu hatuendi popote. Tuna wokovu fulani wa wazungu wa wanafiki tu, asema tumwachie Mungu, Bwana atatupigania na sisi tunanyamaza. Sema pumbavu kabisa. Bwana gani alipigana? Wewe Bwana gani alipigana unamjua wewe? Ah, maandiko ndio yamesema. Sema haya, kama unakariri maandiko, kama ndio unajua maandiko kazi yake ni kuyakariri. Mungu anatumika pamoja na watu, anasema maskani ya Mungu ipo pamoja na wanadamu. Mungu anatumia mwanadamu. Mungu anahitaji mwili ambao anataka atie vitu vyake ndani. Ndio maana mimi nasemaga, ukiwa ni mtu kila wakati namwachia Mungu, namwachia Mungu, unaone mwana na shira yala mwanao mbenos. Kitoto kinaenda kwenye sherehe kinatikisa matako, alafu ni kitoto cha kanisani, ni cha kwaya, ila kuna mchungaji bado anasema tumwache, tumwachie Mungu. Pumbavu kabisa. Wewe kaa, simama, mwambie kama hutaki kubadilika, ondoka hapa kanisani. Ondoka tu kanisani. Lakini nyie tunamwachia Mungu, tunaomba, tunamwombea Mungu. Anasema kaa unaombea utaumia. Maovu mengi yanaendelea makanisani ni kwa sababu ya kuachacha vitu ovyo hivi. Mungali mnamwombea mmoja, Mungu atajibu mahitaji, mwingine anapana mimba. Mnaamaye tumuombee, mwingine analemewa. Baba, tunavunja roho ya kuzini, acha upumbavu. Roho ya kuzini ni roho ambayo wewe unawaacha wanaishi ovyo wanavyotaka. Mnachopambana nacho ni umaarufu tu. Niwe maarufu, kanisa langu lijulikane. Mungu hakutuitia ili tufungue makanisa. Mungu alituita ili tuanze kuishi maisha mema matakatifu, maisha mema na matakatifu, maisha ya kumpendeza yeye. Anasema katika Kumbukumbu la Torati 4:4 ya kwamba ninyi wote mlioambatana na Bwana mnaishi hata sasa, ambao mmesikia maneno ya Torati, basi yashikeni hayo mkayatende, ili watu wote wakiwaona watajua yes, mtu huyu ameokoka. Ila leo umeokoka kanisa, mchungaji, umeokoka nabii, umenenapo kwa lugha mara moja, ya baba shaka, mimi nimekuwa nabii mkubwa, njoo nikutabirie. Sema acha upumbavu wewe. Kristo ametuita ili tutapanye roho ya utakatifu duniani. Ila leo tunatapanya makanisa na ugomvi.